Watu wengi wanazani kwamba Baba eti wamechoka yawe Baba angali natenda Yesu. Nakumbuka kuna wakati Yesu alipofika Betania.
Hiyo mumautiaje ya mnyumba ni hii tu, ningatoa tu directement hii na nikabomoa toiture zima vimoya ya toiture.
Mhm. Mm.
Zaidi ya hiyo hakuna kingine nishatoa kabisa. Hapa chini ya maji kwenye vinazania vinishaona kwa macho vimoja ni mafera beto na manguo zimoja zimoja, lakini sijazifikia.
Mm.
Najua vitu itakuwa iko ndani kama havikwenda na maji itakuwa iko ndani najua. Na hakuna mtu mwenye alifanikiwa kupata madhara, wote walitoka wazima kabisa.
Mhm.
Japokuwa vitu ndio kabisa hatuzani kama tutapata vingine, lakini ni kujitahidi tu kadogo kadogo.
Mm. Mhm.
Tuangalie vitawezekana, ndio tunaishi.
Pale karibu na ule papa kwa huko. Hakuna mtu mwenye alikufa, ila tu mwa ile busiku yenye mai iliweza tomboka, tukawahi kutoka munyumba pamoja na watoto wote tukakimbia, alafu vitu vyote vikabakia ndani. Tunafunga tu hema tu fasi fulani ndoko tunaishi hapo. Bado hatujaona kitu chochote yenye gouvernement na tusaidia, tungali tunakula tu shida na kwa hivyo tu. Kwa kufuatana na hali ya ugumu gisi iko, hatujui kama fasi hii itaturuhusu tena kujenga zingine nyumba. Ikituruhusu tunaweza jenga, kama ituruhusu tutajua gisi ya kutafuta makao ingine ya kwenda ishi. Bo, mimi naitwa Ikiol Sumail Solution. Tunaweza penda tu watusaidie kuvile vitu ambavyo vinaweza kutufanya tena tusimame tu na misingi tena kuanzisha maisha upya, kwa sababu kupitia hii janga ambayo imetufikia imeharibu vitu vingi na tumeonekana kama tunaanza maisha tena kwa zero kabisa. Mimi nilikuwa niko nafanya tu kazi, mimi nakuwaka msanii kinaimbaka manyimbo tu ya kimungu tu, muziki religieuse ndo inaina mbaka na ndo ilikuwa nisaidia kupata moya ma vitu. Kisha jaribu tu kutoa wimbo moja ambao unaitwa Nafurahia, ndo ambao nilitoa tu audio, lakini sijapata hata pesa ya kutoa na ni visual.
Mhm. Mhm.
Watu wengi wanazani kwamba Baba eti wamechoka yawe Baba angali natenda Yesu. Nakumbuka kuna wakati Yesu alipofika Betania akakuta rafiki yake Lazaro amekufa, akalia kwa huzuni na kusononeka sana. Kwa kufika kwake Yesu kuna jambo ambalo lilitendeka, akamwita Lazaro, Lazaro amuka wewe. Mara moja akaamuka. Yawe Yesu rafiki mwema, Yesu akifika wagonjwa wanapona, viwete vyatembea, watasa wanazaa. Yesu akifika wagonjwa wanapona, wenye mahitaji wanajibiliwa. Baba angali natenda Yesu. Baba angali natenda Yesu. Mimi naingia kanisa la Injili ya Betania hapa Kasenga, na kanisa lote pia lilienda, milango ilibomolewa na mai iko ndani mpaka kwa sasa, yani tunashindwa hata vitu vyote tulihamisha kwa ghafla, vimoja vikaenda, mazi moja zikaenda, na zenye tulibahatika kulogota tukalogota hizo, na sasa tuyajua kama tutaanza vipi ili tena tuanze kuingia na kumwabudu Mungu.
Mhm.
Twakuja kwako Baba Gode, waliumbaga dunia, milima pia na
Siyapata kitu hata kimoja, vyote vilienda, sina hata kitu hata kimoja. Vraiment tunaishi mu vie iko na difficile, iko difficile sana. Chance nilikuwa naishi mu avenue Mnanira, mais ningependelea sana juu parce que siwezi proposer mtu kitu unisaidie kitu fulani, iko rare sana.
Mm. Mm.
Mais ku volonté yake mwenyewe unaweza sema atangwa nimsaidie huyu kwa hii kiwango inaweza. Mimi kwa leo vraiment nilikuwa nafanya kazi ya kushinda kwa barabara na mavitu yangu pale kwa barabara, lakini kwa leo sina hata kukadafi.